Uliopo ndani.
O Mungu Alfa,
Nasema asante kwa kuwa na sisi pia ulituumba ukatukubali Baba, tukawa tunanena kama wanadamu wengine wote kama tulivyo.
uwe pamoja nasi Bwana. Tumefika hapa karibu jioni sikia
Nasema asante kwa kuwa tuko hapa kama vile jamii liko sala yenye ilitoka mahali pamoja.
O Seigneur, utufungulie
Oh, lakini miaka 10 ni mingi, tulikuwa tukisha kuwa ndugu na vitu kwa hapa Baba.
masikio ya mwili kama vile ya kiroho, ili neno lako lipate katika nafsi zetu.
Nasema asante asubuhi ya leo kwa kuwa umetukubalia kutupa hii kibali cha kukusanyika tena kama hivi.
Bwana, mhubiri wetu tunatia mikononi mwako, ahubiri injili ya Mungu,
Na ndio maana Baba nashukuru sana kwa hayo yote uliyoyatenda. Ni mengi uliyoitenda Baba, ni mengi sana Yesu Kristo.
asukume kutoka katika nafsi yake kwa kuja katika watu wako.
Nasema asante. Oh, naombea mtumishi wako anaenda kuhubiri neno lako, mtendee miujiza, muvike silaha za wokovu, silaha zote za mbinguni na majeshi yote mbinguni yawe pamoja yake, kama vile ulifanyaga Daudi zamani za kale, na yeye muvike awe kama yeye, na mtumikishe kama yeye, awe kama yeye, awe kama Daudi Baba.
Uwe pamoja nasi Bwana, umshindie acha malaika awe pamoja naye, acha Roho yako Mtakatifu anene ndani yote. Tunayakabidhi Mungu, utaendelea kuwa pamoja nasi.
Nasema asante kwa uwezo wako na ujuzi wako na neno lako kisi litapotoka kwa kipasa sauti mwenyewe tunaenda kusimamisha hapa mbele, ili miujiza yako itendeke katika jina la Yesu nikiomba hivyo, amen.
Naomba na kuamini katika jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen. Amen. Mhubiri wetu uwe karibu na Mungu akubariki.
Amen. Amen. Tunashukuru Mungu kuwa hapa tena leo, na ujumbe ambayo tuko nayo ni neema ya kutubu.
E, mm,
Yaani mtu anapotubu anapata neema. Na tuangalie katika kitabu cha Ayubu ile sura yake ya 42 na mstari wa 5 na wa 6.
mm, mm.
Ayubu 42 mstari wake wa 5 mpaka mstari wa 6.
Na mbili.
Aliye tayari tusaidie kusoma.
Mstari wa 5 mpaka wa 6.
Ndiyo.
Okay, tuseme katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amena.
Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Semeni amen.
Amen.
Kwa sababu hiyo, mstari wa 6 huo, kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na mavumbi.
Ndiyo. Amen.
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 Amen. Ayubu alipita katika vipindi vigumu kabisa.
Mm,
Yaani watoto wake walikufa, vyote wenyewe alikuwa nayo vikaisha.
mm,
Na wenzao wakaanza sema yeye iko hivi iko hivi, na hata akaanza kulaani siku yake ya kuzaliwa. Ila pamoja na hiyo alipojitambua kwa kuwa kile mwanadamu ambaye anapumua hakuna mwenye anatakasika mbele za Mungu.
mm,
Anapaswa kuwa na udhaifu fulani, na ni lazima atubu ili aweze kupata mengine mazuri ambayo Mungu anamtayarishia.
mm, mm,
Ili uwezo mtu apate ushindi ni lazima atubu. Katika majaribu ni lazima mtu atubu. Katika vita ni lazima mtu atubu, kwa sababu yale yote yametupata Mungu anayajua na anajua mwisho wake.
mm,
Ayubu alipotubu, ukiangalia sasa kwa hii mstari wa 7, nyuma ya kutubu, baada ya hapo Bwana akaanza kunena na Ayubu, anaanza mpatia mipango. Kisha sasa Ayubu alifaidika, alibarikiwa mara mbili yenye alikuwa navyo. Watoto tu alipata wale watoto 10, lakini mali yenye alikuwa nayo ikakuwa mara mbili. Kwa sababu gani? Alitubu. Na katika kutubu kuna matokeo mengi mazuri. Tunaona hapa katika Injili ya Luka ile sura yake ya 18 na mstari wa 10 na 36 mpaka 38. Palikuwa na kipofu mmoja. Ule kipofu naye alikuwa anakati njiani, kwa anaomba msaada, anaombaka wamsaidie. Aliposikia sauti, mara hiyo sauti, watu wenyewe walipita pale, sauti ilikuwa ya zaidi ya jinsi anasikiaka. Akaanza kuuliza ni nini? Wale wenyewe waliuliza, alikuwa kipofu lakini alikuwa anasikia na alikuwa anaongea. Sasa ni nini yenyewe iko? Sasa ni Yesu yule ambaye anapita. Aliposikia ni Yesu, na tayari alikuwa ameelewa habari, amesikia habari za Yesu Kristo kama anaponya. Akaanza kulalamika, akaanza kulalamika, na kulalamika yake alikuwa anasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi, watu wako mnamzimisha, nyamaza we kipofu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu yeye kama Mungu, hata kama alikuwa anavaa mwili, akasikia, akatuma wale wenye mwambia nyamaza, mwende mumuite. Wakamuita. Koti yenyewe alikuwa anavaa lukoti lwake, lile lukoti anatia mo kile kitu yenyewe anampatia, lilikuwa mzito na vyenyewe vilikuwa ndani, akatupa, akaruka ruka, anafuata sauti mpaka kwenye Yesu yuko. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Nipate kuona. Akapata kuona. Tunaona hapa hao wawili walitubu na walifaidika katika kutubu, walipata mengi mazuri katika kutubu. Sasa tukienda katika kitabu cha Samueli kuna mifano miwili. Kuna mtu mmoja, wafalme wawili tofauti, mfalme Daudi ama mfalme Sauli na mfalme Daudi. Mfalme Sauli iko katika Samueli wa kwanza ile sura yake ya 15 na mstari wa 20. Huyu Daudi Sauli Mungu alimwambia aende kabisa auwe maadui wote, yote amalize. Akaenda. Sasa mkurudia kwake, anarudia kwa mtumishi wa Mungu Samueli. Samueli anamuuliza, nini yenyewe nasikia sauti ya kondoo ya ng'ombe yenye kuinalia, sauti ni nini? Yeye akasema aseme ile ni ile tulileta vile vitu vizuri ili tuweze kupatia Bwana, tumtolee Bwana zabibu. Lakini hapa hii mstari wa 20 alisema hakika nimetii sauti ya Bwana. Hakika nimetii sauti ya Bwana. Unasikia? Pako wanamuonyesha sababu gani analeta wale wanyama, sababu gani analeta na mfalme, na anasema nimetii sauti ya Bwana. Lakini Bwana alikuwa anamwambia aangamize yote. Hapo hapo Samueli akamwambia kama Bwana amemkataa kwa sababu kuasi ni sauti, ni sawa uchawi. Yaani dhambi ya kuasi iko sawasawa na dhambi ya uchawi. Mtu anapoasi neno la Mungu anafananishwa na mchawi. Sasa ndiyo Samueli aliambia mfalme Sauli, wewe kabisa umeasi na Mungu amekukataa. Lakini alijitetea, hapana, nimefanya vile Mungu alisema. Na ndivyo ilivyo kwa Wakristo wa siku za mwisho. Wakristo sio wote, wale ambao wamepoteza neema ya kutubu, hata umuonye, umwambie yenye unafanya.